Yeah, nafikiri ukifuatilia huu mchezo wa leo, ndio maana kwa opinion yangu nimeona Mwalimu Nabi Nasreddine anastahili kuwa man of the match kwa sababu mipango yote ambayo Yanga walikuwa nayo leo ilianzia kwenye mpango wake wa mbinu. Amekuwa na approach sahihi, lakini pia amekuwa na uchaguzi sahihi wa wachezaji. Approach ambayo amekuja nayo leo kucheza na back 3 kwa maana ya 3-5-2 iliweza kufanya kazi ipasavyo na aina ya wachezaji ambao aliwachagua. Lakini kitu cha ambacho nafikiri hata yeye Nabi kimemfurahisha namna ambavyo Pablo pia alikuja kwenye mchezo huu. Kwa orodha ya wachezaji ambao ni majeraha kwenye kikosi cha Simba, nilishtushwa kidogo kuona Simba wacheza 4-3-3 wakiwa offensive, kwa maana ya kucheza na offensive player wawili, Sadio Kanouté na Muzamil Yassin with no creativity ndani yao, lakini bado mwalimu aliwafanya kucheza kama offensive wawili. Kwa hiyo ni kama Simba walitawanyika sana kiwanjani, na kwenye approach ya 3-5-2 ilitakiwa Yanga utawale mchezo, na ndivyo ambavyo Nabi alifanya. Movement alizokuwa anafanya Jumaa Shaban na Kibwana Shomari kwa kiasi kikubwa ndio zilipeleka maswali mengi kwenye backline ya Simba. Kwa hiyo baada ya kupata goli second half, ni kama Pablo alibadilisha kidogo mpango yake ya mbinu baada ya kumuingiza Rally Bwalya. Simba akatoka kwenye 4-3-3 wakaja kwenye 4-2-3-1 na Bwalya akaongeza creativity, angalau ukaanza kuona kuna madhara pembezoni mwa kiwanja alipokuwa anacheza Kibu Dennis na Pape Ousmane Sakho. Kwa hiyo Yanga walikuwa tena hawana cha kutafuta second half. Tayari wana goli moja, wana dominate mchezo katikati ya kiwanja. Mwalimu akaona hakuna lazima tena wa Jumaa Shaban na Shomari Kibwana kucheza kama wing back muda wote, akawarudisha na akawa na ukuta watu watano. Simba walivyokuwa wanapiga mipira mingi aerial balls, ukigombewa second balls alikuwa anaiokota mchezaji wa Yanga. Kwa hiyo tactically Nabi alicheza mechi yake vizuri first half na second half. Hakuna ambacho walikipoteza kwenye mchezo huu. Ukifuatilia dakika 180 ambazo Nabi alicheza na Pablo kwenye michezo ya ligi NBC Premier League, ni kama alikuwa na struggle namna gani anaweza akamfungua Fiston Mayele, na ulikuwa unaona kwenye hiyo michezo miwili kwa kiasi fulani man of the match kwenye kikosi cha Simba au mchezo kwa ujumla alikuwa anatoka kwenye huu ukuta wa Simba. Kwa hiyo lazima leo angalau aje ku overload, kuwatengenezea numerical advantage katika eneo hilo. Kwa hiyo kuanza na Mayele, kuanza na Makambo, tukawafanya Joash Onyango na Henock Inonga wakose chemistry nzuri kati yao. Kila mmoja alikuwa busy na jukumu lake. Kwa nafikiri ni namna gani ya kuweza kuwasoma center back wa Simba na kuweza kumexpose defensive midfielder wa Simba, Tadeo Lwanga. Kwa hiyo approach ambayo nafikiri ilimsaidia kwenye hii michezo miwili ya ligi kujaribu kufungua zaidi Mayele kwa kumuongezea Makambo ambaye angeweza kumfanya Joash Onyango asiwe karibu tena na Henock, na angalau uliona leo Mayele move zaidi ya mbili tatu alikuwa na uwezo wa kubeat 1v1 against Onyango. Kwa hiyo ni plan ambayo mimi naamini imetokana na ile michezo miwili ya ligi ambayo Nabi alicheza na Pablo. Nafikiri kukosekana kwa hao ball player katikati ya kiwanja ambao kwa kiasi fulani ndo wanampa mwalimu nguvu ya kucheza possession football. Unapokuwa una Kanouté, una Muzamil, alafu kwenye flanks una Kibu na Sakho, hauhitaji tena kuweka mpira kwenye possession. Unahitaji mpira ukimbie kwa haraka kwa sababu una wachezaji ambao wana speed kuweza kukimbia. Lakini pia pitch ya CCM Kirumba isingemfanya mwalimu aingie comfortable kutaka kucheza passing football muda mwingi. Kwa hiyo approach ya mchezo ilivyokuwa, majeraha pia ni factor hiyo iliyofanya Simba badilike na kucheza na mpira kuutoa katikati ya kiwanja kuukimbiza sana pembeni. Shida ambayo iliwasumbua kwenye plani hiyo ni namna gani ambavyo walikuwa wanakwenda kuitekeleza. Huenda mpango ulikuwa sahihi, lakini utekelezaji wake kwa maana ya wale viungo wao wawili katikati ya kiwanja, lakini pia na wale mawinga ambao walikuwa wanacheza pembeni, Sakho na Kibu, hawakuwa kwenye game yao kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo kwa kiasi fulani ilifanya huo mpango mzuri wa Pablo ufeli kwa sababu wachezaji ambao waliwachagua walishindwa kuendana na kile ambacho waliplan kwenye system yake. Kwanza mimi sielewi kwa nini Simba anachokipitia msimu huu kwa asilimia kubwa lawama zinapelekwa kwa Pablo. Simba unajua wanapitia kwenye transformation ya kikosi chao kama ambavyo Yanga walipitia miaka 4 nyuma. Baada ya kudominate mpira wa Tanzania kwa msimu takriban mitatu, Yanga walifanya transformation ya kikosi chao na ndivyo Simba ambacho wanakitokea sasa hivi. Kama kuna kosa ambalo Simba walilifanya kabla hata ya kumfikia Pablo ni kwenye sehemu yao ya idara ya usajili. Unajua maana ya usajili ni ulete mtu ambaye anaweza kumatch quality ambayo yupo au Aje kuwa zaidi yake ili uweze kumpush huyu ambaye yupo. Sasa ukiangalia Simba hawa ambao tunasema wapatiwe sasa, labda wamecheza mfululizo, wanafatiko, patie muda wa kupumzika, bado walioletwa quality yao ilikuwa chini kuliko ambao wapo. Bado Simba ikalazimika kucheza na Mohamed Hussein, Kapombe, icheze na kina Onyango, watu wale wale ambao wamecheza mfululizo miaka 4 walishindwa kupata backup kwa sababu waliokuja quality yao ilikuwa sio kubwa kuliko ambao wapo. Kwa hiyo nafikiri kwa mwalimu ni sehemu ya tatu unaweza ukafika kwenye kutafuta assessment wapi unaweza kumlaumu. Lakini kwanza management ya Simba lazima ikubali hichi ni kipindi cha mpito wanapitia, kuna transformation inabidi waifanye. Mabadiliko haya yanachukua muda kuunda timu, kwa hiyo haitakiwi kwenda kwa haraka, kwa sababu unaweza ukamtoa Pablo ukamleta mwalimu mwingine kwa usajili ambao watakuwa wanaendelea kufanya, bado mwalimu pia anakuja utamuona mbaya. Kwa opinion yangu, Pablo kwa alichokiachieve kwenye Confederation anastahili kupewa muda kidogo, kwa maana ya kusajiliwa wachezaji wenye quality zaidi, lakini pia naye kuachiwa hiyo timu kuweza kuitengeneza. Hii ni timu ambayo ameirithi kutoka kwa Sven. Kwa hiyo sio timu yake ambayo 100% ameitengeneza. Dirisha dogo Simba walimuongeza Clatous Chama peke yake, hakuna mchezaji mwingine ambaye aliongezeka. Kwa maana yake ni kwamba mwalimu hii timu aliirithi na ameweza kuachieve kwa ambavyo anaweza kuachieve. Pengine kwa sababu Simba amecheza sana robo finali ya Champions League, tunachukulia robo finali ya Confederation kama kitu kidogo kwa mwalimu kukiachieve, lakini anastahili credit, na kwa opinion yangu nafikiri Simba wanaweza kumpa muda zaidi.
Katika hatua hii huwa hakuna mchezaji bora, lakini kwako leo nani alikuwa bora uwanjani kwa upande zote mbili, kwa Simba na Yanga?
Man of the match kwa ujumla ni kocha wa Yanga Nabi, lakini kwenye uwanja, kwenye wale 22 waliocheza, man of the match naweza kwenda na Sure Boy. It's one of the best performer kwenye mchezo wa leo. Alicheza vizuri sana kwenye mchezo wa leo. Kwa hiyo na unaweza usione kwa sababu bado hajafunga, haja assist, lakini movement zake, passing, usahihi wa pasi zake, alivyokuwa anaweza kufanya transition kwa haraka kwenda kwenye kushambulia, iliwavuruga sana Simba katikati ya kiwanja, na hata center back za Simba zilijikuta muda mwingi zinapokea mashambulizi kwa sababu ya uharaka ambao yuko nao Sure Boy. Kwa hiyo nafikiri Sure Boy anaweza kuwa man of the match, japo Yanga wana best performer wengi sana kwenye mchezo wa leo. Juma Shaban, Khalid Aucho, wote wameperform vizuri na wote unaweza ukapa man of the match. Hata Diarra amefanya save moja nzuri, lakini pia alikata ile nguvu ya Simba kucheza kwa aerial balls kwa kuwa imara sana kwenye mipira ya juu. Kwa hiyo naenda na Sure Boy. Kimataifa ni hadithi nyingine tofauti kabisa. Kama unafuatilia michuano ya Afrika, Confederation, Champions League, quality ni tofauti. Quality ambayo unaipata kwa Mamelodi, kwa Wydad, Raja wenyewe, quality ya Al Ahly, Orlando, ni quality ambayo Yanga inabidi waboreshe kidogo kikosi chao. Si kwa maana ya waliopo ni wabaya, tunasema kuboresha, ulete wenye quality zaidi ambao waliopo. Wanaweza wakawepo hawa kama backup, lakini kama una aim kuchukua au kucheza nusu finali ya Champions League Confederation, lazima pia add quality ya ziada kwenye timu yako. Wana timu nzuri, lakini kwa Afrika lazima uangalie standard ambayo watu wameiseti huko, alafu uchukue wachezaji ambao wanaweza kucompete huko. Haya, asanteni.